Na siku moja baada ya waziri wa elimu Amina Mohammed kuongoza uzinduzi wa shule ya uteuzi wa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza, kumekuwa na tetesi kutoka kwa wazazi na hata wanafunzi kwamba shughuli hiyo haikufanyika ipasavyo. Je, ni vipi wanafunzi walijipata kwenye shule ambazo hawakuzichagua? Makori Ongechi anatathmini.
I got 402 marks and I was called to Bura School, but I preferred Kenya High, Alliance Girls and Starehe Girls.
Barbara Mona ni mmoja kati ya mamia ya wanafunzi ambao hawajaridhishwa na shule za sekondari wanazotakiwa kujiunga nazo. Hapa ni mtaani Ng'ando katika barabara ya Ngong jijini Nairobi. Familia ya Barbara inaishi katika uchochole mkubwa, lakini zaidi mtahiniwa huyu ana ugonjwa wa kisukari unaomlazimu kuangaliwa na kuchunguzwa mara kwa mara. Na kwenye hatua inayoonekana kuwa msumari moto kwenye kidonda, Barbara anafaa kujiunga na shule ya sekondari ya wasichana ya Bura huko Taita Taveta. Kwa babake mzazi, hili ni kama jinamizi la usiku wa manane.
Mwanzo mahali ambapo yuko aangaliwe na watu ambayo wanajua hiyo condition, wanajua hiyo hali, watu ambayo wamekubali. Maana wakati mwingi tumesikia kuna shule hata zinakataa watoto kama hao.
Hapo jana, Waziri Amina Mohammed na kamati iliongoza uteuzi wa wanafunzi wanaoingia kidato cha kwanza mwakani walidokeza kwamba shughuli hiyo ilifanyika kwa njia shwari. Na hii leo juhudi zetu za kumtafuta mwenyekiti wa kamati hiyo Paul Kibet hazikufua dafu. Lakini David Omutanyi ambaye ni mwalimu mkuu katika shule za CITAM na ambaye ana ufahamu wa shughuli nzima ya uteuzi anaelezea ni vipi mwanafunzi kama huyu alijipata kwenye kivangaito hicho.
The catch 22 is this. If you miss to meet the threshold for your second school, it goes without say that you are actually dropped to your third choice. And even the third choice, remember, there are those who may have picked your third choice as their first what? Choice, and they meet the threshold. They will now randomly place the ones who have missed their first, second, and third choice.
Na licha ya Amina kudokeza kwamba hamna awamu ya pili ya shughuli ya uteuzi kufanyika, familia ya Mona inatarajia kwamba heri itawashukia angalau binti yao apewe fursa katika shule iliyoko karibu na nyumbani ili aweze kuendelea na masomo yake mbali na kupokea matibabu ya mara kwa mara katika hospitali ya Kenyatta ambapo tayari ameanza. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.